Yes, karibu tena kwenye chaneli yako pendwa ya Bongo Shaz TV, mahali pekee ambapo tunakutana kupeana mastori mbalimbali yanayokuwa yametokea na kutrendi kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ebana, gwiji wa muziki wa hip hop kutoka kule nchini Marekani anayefahamika kwa jina la Snoop Dogg ameweka wazi taarifa ya kuwa anataka kununua mtandao wa Twitter baada ya bilionea Elon Musk kutangaza kusitisha azma yake ya kutaka kununua mtandao huo wa kijamii. Wiki chache baada tu ya kutangaza nia yake ya kuifanya kampuni hiyo kuwa ya kwake binafsi kwa mkataba wa dola bilioni 44, ghafla akatoa tangazo kwamba amesitisha azma yake ya kutaka kumiliki mtandao huo wa Twitter. Snoop Dogg alitumia alama ya hashtag when Snoop by Twitter. Alishiriki mambo kadhaa ambayo atayafanya kama mmiliki mpya wa mtandao huo wa Twitter. Hivyo Snoop Dogg ametajia mpango wake wa kila anayetumia mtandao wa Twitter kumpatia alama ya blue. Licha ya machapisho kadhaa rapa huyo kwenye mtandao wa Twitter akiweka bayana suala hilo, bado haijafahamika kwa undani zaidi ikiwa na dhamira ya dhati ya kununua mtandao huo wa Twitter baada ya bilionea Elon Musk kutangaza kusitisha kwa muda mchakato wake wa kununua mtandao huo. Musk alisema kwamba mpango huo wa Twitter umesitishwa kwa muda alipokuwa akikagua idadi ya akaunti bandia au akaunti taka ambayo Twitter inasema ziko chini ya 5% ya watumiaji. Ebana, kuhusiana na mchongo huu hapo ambao kautangaza rapper mahiri sana kutoka kule nchini Marekani anayejulikana kwa jina la Snoop Dogg. Ebana, unaonaje kama akimiliki mtandao wa Twitter kwamba watu wote tutakuwa verified, tutapewa ile alama ya blue kwa kila yule anayetumia mtandao wa Twitter? Hem, dondosha maoni yako hapo chini, afu mimi nitapita nayo kama kawaida. Langu jina wananiita George Faru Mauti.